RichardAmunga ana sura nyingi. RichardAmunga anaweza kuwa mwandishi, RichardAmunga anaweza kuwa mhariri, RichardAmunga anaweza kuwa mwalimu. Tukianza na RichardAmunga ambaye ni mwandishi, ameshughulikia kazi nyingi za uandishi ambazo zimechapishwa na baadhi ya mashirika nchini Kenya. Baadhi ya kazi ambazo amechapisha, kwa wale ambao ni wasomi, kuna riwaya yake ya kwanza ambayo inaitwa Maisha Pilipili. Ipo kazi yake ya pili ambayo pia ni riwaya ambayo inajulikana kuwa Tajiri Maskini na vitabu vingine vingi ambavyo amewahi kuchapisha. Vile vile RichardAmunga ambaye ni mhariri, amehariri antholojia nyingi ambazo zimeweza kutumika na waandishi pamoja na walimu wengi katika kukuza maadili katika shule mbalimbali humu nchini Kenya. Tukizungumzia RichardAmunga ambaye ni mwalimu katika shule ya wavulana, shule ya upili ya Lelwak Boys High School, akifundisha somo la jiografia na Kiswahili. RichardAmunga ni mzaliwa wa magharibi ya Kenya, kwa maana ya Western, ambako alizaliwa katika kaunti ya Vihiga, eneo bunge la Emuhaya. Na kwangu mimi Kiswahili ni kama sahani na kawa au ulimi na mate. Nakipenda sana Kiswahili na ni lugha ambayo napenda kuishadidia. Na mapenzi ya Kiswahili yalianza pale ambapo mwalimu wangu wa shule ya upili, wa shule ya msingi aliyekuwa anaitwa Mrs. Otieno au Bi Otieno alisahisha karatasi yangu ya kwanza pale darasa la pili, akanipa alama 96, akaniambia kongole, wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Kuanzia hapo nilipata ari ya kuipenda lugha hii ashirafu na naipenda kuishabikia na kuishadidia katika viwango vyote. Bwana Saidi, kusema ukweli, uandishi nilianza nikiwa katika shule ya msingi ambapo niliweza kuandika insha mbalimbali ambazo ziliweza kusomwa mbele ya gwaride. Nakumbuka sana ipo siku ambapo mwalimu wangu wa Kiswahili pale shule ya msingi alikuja akaisoma insha yangu mbele ya wanafunzi na kila mwalimu akajitokeza kuninunulia sare mpya mbele ya gwaride, ambapo kwamba nilininunuliwa sare mpya mbele ya wanafunzi wenzangu na kuvishwa mbele ya wanafunzi wenzangu. Hakika jambo hilo lilinipa motisha sana na kusema kwamba, na nikajiambia kwamba moyoni, kweli dhana hii ya uandishi au kitu hiki cha uandishi kipo ndani yangu na lazima nikikumbatie kwa moyo mkunjufu na nikitumie vizuri katika kuzaa na kuleta muamana baina ya maandishi na wale wasomaji wangu. Nakumbuka mswada wangu wa kwanza kabisa niliowahi kuandika, niliandika kwenye daftari ambapo kwamba mswada huu niliuandika ni kwa malengo ya kumsuta babangu ambaye alikuwa amemtelekeza sana nina yangu. Lakini mswada huu kwa bahati nzuri au mbaya ulikuja ukapotea nilipokuwa kidato cha pili. Mswada huo ulipopotea nikalegea kidogo, lakini nilipokuja chuo kikuu nikakutana na watu ambao walikuwa na ari zaidi ya kukitononoa kipaji changu, ambapo kwamba nilijikuza na kuweza kuandika riwaya ya kwanza hapo baadaye. Bwana Saidi, siku zote mimi husema binadamu halisi, binadamu ambaye ana akili razini, lazima awe na uwezo wa kuufuata na kuutekeleza msemo huu, leaving a mark in the sand of our time. Jambo hili linamaanisha kwamba kila mahali unapokanyaga, Bwana Saidi, lazima athari zako ziweze kubaki pale. Ukienda mahali, hakikisha kwamba athari zako zinabaki hapo, si kwa uhasi, lakini athari hizi zako zinabaki hapo kwa uchanya. Kwa hivyo katika kukuza waandishi, hiyo ni sehemu moja ya kuacha alama katika mchanga ambao tunaukanyaga kwa sasa. Na mshukuru sana ndugu yangu Timothy Omusikoyo Sumba pamoja na Chris Adungo, mhariri mkuu wa Taifa Leo, ambao ni watu ambao naweza sema kwamba walichangia pakubwa sana katika kukuza uhariri wangu. Tukizungumzia Timothy Omusikoyo Sumba ambaye tulihariri naye kitabu cha kwanza Shaka ya Maisha na Hadithi Nyingine, ndiye aliyenikuza katika sekta hii na jambo hilo la kunikuza lilifanya nikajipa motisha, nikajishajiisha na kusema kwamba kweli kama uandishi upo basi uhariri pia unawezekana.
Malengo ambayo ninayo katika taaluma hii ni kuwakuza waandishi zaidi ambao wataweza kuvitononoa vipaji vya wengine zaidi na wengine zaidi, ili bara la Afrika liondoke katika baa la giza la umaskini wa kutosoma. Na wajua Bwana Saidi, elimu ni kitu kimoja ambacho kinaweza kuondoa mambo haya, na kupitia kwa elimu, hasa kwa maandishi au uandishi, ili janga la Waafrika la kutojua kuwa katika giza tunaweza kuliondoa kwa njia moja au nyingine.
Hili labda ni swali la kiuzushi. Sauti yako ni nzito nzuri. Unawazia siku za usoni labda ukajiunga na taaluma ya utangazaji?
Bado sijawazia hilo. Wanasema mtangazaji mzuri ana uwezo wa kufasiri maneno kwa kuongea vizuri mbele ya watu tena kwa ufasaha. Lakini mimi nashukuru Mungu nimejaliwa kipaji cha kuandika zaidi kuliko kuzungumza. Naam. Wajitume, wajitume, wajitume. Katika kupata kitu au katika kujaribu kitu, unapata njia muamala ya kukifanya maradufu. Watu hawa au wanafunzi hawa wawe na bidii za mchwa wanaoaka vishirazi kwenye gogo la shajari, ili siku moja watakapoketi chini ya kivuli waje wakatabasamu. Watabasamu kwa sababu gani? Watabasamu kwa sababu bidii zao zimeweza kuzaa matunda ya kurambitwa mate na ute.